Hebu nisomee Mwanzo sura ya 8, anzia mstari wa kwanza pale.
Kitabu cha Mwanzo
Tumwangalie huyu mtu. Mwanzo sura ya 8.
kuanzia mstari wa kwanza.
Kwanza mstari wa kwanza.
Biblia inasema Mwanzo sura ya 8 na mstari wa kwanza.
Inasemaje?
Na Mungu akamkumbuka Nuhu.
Sikia. Nuhu aliingia kwenye safina yeye na watoto wake na wanyama wote, tunajua hiyo. Watoto wake wote watatu na wake zao, tunajua hiyo. Yeye na mke wake, tunajua hiyo. Mvua ikanyesha siku 40 mchana na usiku, tunajua. Madirisha ya mbinguni yalifunguliwa, chemichemi ya maji kutoka ardhini nayo ikatoa maji, tunajua. Maji yakaijaza nchi. Safina ikapanda juu. Milima imefunikwa. Hakuna hata mti unaonekana. Maji yametanda dunia nzima. Yametanda eneo lao zima. Hawaoni mbele, hawaoni nyuma. Alafu mbaya zaidi, Mungu akawaficha wasione utisho wa maji wa kiasi kile. Wako ndani ya safina. Ndani ya safina kuna nyoka. Ndani ya safina kuna tembo. Ndani ya safina kuna ngedere. Ndani ya safina pengine kuna vipepeo, kuna nyuki. Ndani ya safina kuna kila aina ya mnyama wa jinsia mbili tofauti, aliye wa kike na wa kiume, wanaingizwa pamoja. Wako ndani ya safina. Nuhu naye ameingia ndani ya safina. Wamefungiwa pamoja. Maelekezo ni ya Mungu, kanuni ni ya Mungu, mpango ni wa Mungu, ili amuokoe Nuhu na kizazi cha upotofu kilichopotea, kinachotakiwa kuangamizwa. Ni kweli kaangamiza, lakini Nuhu yuko kwenye blanketi inaitwa safina. Akisikia sauti ya ng'ombe, sauti ya simba anasikia, sauti ya chui anaisikia, na kama nyoka naye ana sauti anamsikia, kama njiwa haya, kama ni kunguru. Yani yupo katikati ya vurugu mechi, harufu ya mikojo, harufu ya kinyesi cha wanyama wa kila aina na ndege wa kila aina anasikia. Hiyo ndo perfume yake. Yupo katikati ya maelekezo, lakini tabu imemsonga. Umeokoka kweli, maisha ya kawaida umepigika, hata mpagani ana nafuu, na kila siku analala klabu, anashinda klabu. Umebanwa mahali, umefungwa mahali, mpaka unajiuliza mimi nimejiita ama nimeitwa? Ni majira ya kwenye safina, kwa sababu kuna mahali unatakiwa kuvushwa. Sasa huwezi kuvushwa, lazima kwanza uhifadhiwe, lazima kwanza uwekwe mahali, na hapo mahali pana kero za kila aina, lakini Mungu ametaka ukae hapo kwa muda.
Yes.
Sijui kama kuna watu wananielewa.
Ndio.
Mungu ameruhusu ukae hapo kwa muda. Harufu zote unazisikia, mvundo tunaofuga tunajua. Yaani ng'ombe peke yake tu akiweka mazingira fulani, ng'ombe watano sita, hakika shughuli ni pevu. Lile zizi kama ni eneo linaharibika, mvua ikinyesha ndo shughuli pevu. Ule mchuzi ukianza kuchuruzika kule kwenye ile samadi ya ng'ombe, na kuambia eneo zima, mpaka we mwenyewe nguo zako zinanuka ng'ombe. Nguo umeipiga perfume, lakini bado perfume ikisha inanukia ng'ombe. Sasa Nuhu yuko nao, hana perfume, hana marashi, hana nini, amejifungia kwenye kitu kinaitwa safina. Safina hakujenga Nuhu kwa akili zake, alijenga kimaelekezo. Huyu Mungu aliyekuwa anamuelekeza Nuhu ajenge safina, kwani hakujua ya kwamba atakutana na kero za kila aina? Hakujua. Alijua ilikuwa ni muda wa Nuhu kupozi mahali ambapo pana shida ni sawa, pana dhiki ni sawa, pana changamoto ni sawa, lakini tarajio lake anataka kumvusha katikati ya kizazi kisichofaa kipotee, ili kije kizazi kinachofaa ambacho kitatokana na yeye mwenyewe, ili iwe baraka kwa Mungu na baraka kwake pia. Kama unaamini Mungu, pigie Yesu makofi makubwa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Yes. Amina.
Unapovuka safina ni mahali salama. Hata kama pananuka ni mahali salama.
Yes.
Hata kama kwa macho ya damu na nyama hapapendezi ni mahali salama.
Ndio.
Kwa Yesu hata kama huna mia ni mahali salama.
Yes.
Kwa Yesu, hata kama umeambiwa jioni hii ukirudi unatolewa vitu nje, unafukuzwa kwa sababu ya kodi, lakini uko ndani ya Yesu bado ni mahali salama. Hayo ni majira tu, nakwambia mpe muda tu.
Amen.
Kuna majira ya kuamuliwa kutoka kwenye hiyo safina ili ukimbie hiyo ghadhabu ya aibu ya maisha yako. Pigie Bwana makofi. Haleluya, glory.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lazima ukae kwenye safina, unataka kuvuka. Oh, mimi nimezungukwa na watu waovu, wamenizunguka. Waovu wamekuzunguka. Hiyo ni safina mwanangu. Umewekwa kwenye safina kwa muda tu. Yaani kwa muda tu. Mungu atakapoamuru maji yaondoke, safina ikitua pale Ararati, ninakwambia kuna neema kubwa inakuja. Kuna neema kubwa inakuja.
Yes.
Maana Mungu anaondoa yaliyo mabaya, anayaacha yaliyo mema. Haijalishi hayo mema yana uchache, lakini shikilia hayo mema. Wewe nenda kamuulize Nuhu, amebakia yeye, amebakia na mtoto wa kwanza, wa pili na watatu. Yaani wamebakia watu wangapi? Watu 8 peke yao. Wako wachache sana, lakini ni waliobarikiwa sana.
Yes.
Usitamani majority ya watu, tamani watu wachache waliobarikiwa sana, wenye neema ya Mungu, wanampenda Mungu, wanamwabudu Mungu, wanakaa na Mungu, lakini pia maagizo ya Mungu wameyashika, wanayafuata. Hiyo ndivyo itakavyokuwa kwako. Mungu akikuvusha Yordani, lazima akupe neema ya kumiliki maeneo ambayo hujawahi kumiliki.
Yes. Ndio.
Walio wengi waovu wataondoka, walio wachache wema watabaki. Ili nini? Jina la Bwana litukuzwe katikati ya waovu.
Yes.
Hey! Hey!
Ndio.
Hey! Kwani hujasoma Zaburi? Anasema anaandaa meza machoni pako, si ndio?
Ndio.
Mbele yako machoni pa nini?
What is?
Watesi ni maadui. Ni maadui. Ili washuhudie kile ambacho Mungu amekusudia kufanya. Lakini ni maandalizi ya kuvuka. Ni process ya kuvuka. Kwenye safina kuna wakati huli unachotaka, unakula kinachopatikana. Narudia tena. Kwenye safina unapokuwa ndani unatarajia kuvuka, huli unachotaka, unakula kinachopatikana. Uko kwenye safina na Mungu yuko pamoja na wewe. Ni majira ya shule ya Mungu. Ni majira ya shule ya Mungu.
Yes.
Unapotaka kuvushwa lazima upitishwe shule. Hauvuki bila shule, hauvuki bila maelekezo, hauvuki bila Mungu kukupa elimu ya namna gani unavuka na nini cha kufanya baada ya kuvuka. Na ndio maana watumishi wa Bwana wote hapa wamekuwa wakinena baada ya shule hii nini kinakwenda kutokea. Ili kitokee hicho, fata maelekezo, fata kanuni, fata taratibu, usijifurahishe nafsi yako, shikamana na Bwana, nenda kwenye njia za Bwana, zifuate njia za Bwana, kaa kwenye njia za Bwana, ishi kwenye njia za Bwana, na Bwana atakuona hapo, atakuinua hapo, atakubariki hapo, atakupa neema hapo, na utashangaa umetoboza kwenye nchi yako yenye maziwa na asali.
Yes.
Kwa jinsi ya leo, pigie Bwana makofi, glory.
Yes, Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes, glory.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, glory.